Sawa sawa kabisa, tunatumia kwamba uko mzima sana na ni siku nyingine, ni wakati mwingine, tumeingia katika ile meza yetu ya Biblia Waziwazi. Karibu sana, mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili, ukituona hivi na mchungaji kwa mzima.
Sijambo, nashukuru.
Imekuwa ni muda pia, lakini tunashukuru Mungu.
Ni muda Bwana Yesu ametuhifadhi.
Amen. Mungu ni mwema, na asante sana by the way kwa comment zako.
Amen. Mhm.
Asante sana kwa majibu yako, kwa vile ambavyo umekuwa ukirespond, na endelea kusubscribe kwa YouTube channel zetu, tuendelee kubarikiwa pamoja. Yake mchungaji na yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Boniface Makanda. Naam.
Alright, sawa sawa.
Yes.
Sasa leo mchungaji, katika meza hii yetu ya Biblia Waziwazi tumekuwa tukiongea, kuna wakati umetufunza kuhusiana na covenants, kuna wakati ukatufunza kuhusiana na kuwa tuna misingi ambayo ni mizuri tu, na ukatufunza mpaka kuhusu making a decision, unajua.
Naam, naam. Yes. Mhm. Mhm. Yes.
Lakini sasa kuna utapata ya kwamba kuna dhoruba ambazo zinatokea katika maisha.
Naam. Naam.
Mtu labda maybe kuna decision umefanya kukatokea dhoruba, dhoruba zingine ambazo zinaletwa na misingi, dhoruba zingine ambazo zinaletwa na madhabahu.
Mhm. Mhm.
Lile ndilo swala ambalo nataka tuweze kuzungumza kuhusiana na dhoruba ambazo zinakuja kwa sababu labda ya maagano mabaya, kwa sababu ya mambo ambayo mwenyewe decisions ambazo ulifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tutaanzia hapa ndio tuelewe vizuri, kwa sababu hata nakumbuka kwenye Biblia kuna mahali ambapo Yesu alikemea dhoruba.
Mm. Naam. Naam.
Dhoruba ni nini? Tukianzia pale.
Dhoruba ni asante sana msikilizaji wetu, msikilizaji na mtazamaji popote ambapo upo, tunawapenda sana na tunashukuru ya kwamba mnafuatilia. Na labda tungeanza na kusoma andiko kitabu cha Marko sura yake ni ya 4,
Ehe. Kitabu cha Marko sura ya 4.
na mstari mdogo wa 35 hadi 41.
Haya, wacha nimeipata.
Naam.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Naam. Naam. Mhm.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Mhm. Naam.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi akakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naye mwenyewe alikuwapo katika sheltri, amelala juu ya mto.
Mhm. Mhm.
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Mhm.
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Mhm. Mhm.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Mhm.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?
Mhm.
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Mhm. Naam. Sasa unapata kwamba yafaa ujue kitu kimoja dadangu. Kila mtu alizaliwa akipigana na hakuna mtu ambaye anazaliwa kama amenyamaza.
Ni kweli.
Kila mtu anazaliwa akilia, na iwapo utazaliwa na ukatae kulia, utalazimishwa kulia, wanachapa mpaka ulie.
Utachapa pa. Ehe.
Inamaanisha hivi, vita vilianza mbinguni, mahali Mungu mwenyewe anakaa. Unakumbuka baada ya Mungu kuumba Adamu, akaumba shetani. Baada hakukuwa shetani actually, Mungu aliumba malaika, lakini dhambi zikatengeneza shetani.
Malaika. Ehe. Shetani. Ehe.
Unaelewa hiyo? Dhambi, wakati mwanadamu alipotenda dhambi, hiyo dhambi ika create Satan. Na unapata kwamba wakati huo huo vita vikaanza mbinguni. Sasa kama vita vilianza mbinguni, mahali Mungu mwenyewe anaishi, you can imagine hapa duniani mahali ambapo sisi tunaishi, ambapo sasa ni makao ya mwanadamu.
Yes.
Hivyo basi inaashiria kwamba katika maisha haya ambayo tunaishi, adui amejiandaa kila wakati kupigana na kuleta dhoruba katika maisha ya watu. Tatizo ni kwamba watu wengi hawaelewi, wanadhani kwamba ni kawaida. Unajua, unaweza ukazoea shida mpaka ukaona kama ni sehemu ya maisha yako, ukaona kama ni another identity yako, mpaka watu wanasemanga sisi kwetu tunakuanga maskini tu, sisi kwetu tunakuanga hivi, inakuwa ni kama identity.
Ndio. Ndio kabisa. Yes, yes, yes. Hayo ni maisha yetu sasa, tumeyazoea.
Ni maisha yetu sasa, tushayazoea. Na unapata sababu hiyo, Yesu Kristo ambaye ni Mungu ndani ya mwanadamu. Kumbuka Yesu Kristo ni Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu ni Mungu ambaye ana mwili. Sasa Yesu mwenyewe akiwa anataka kuvuka bahari ya Shamu, nataka nikuulize jambo la kwanza. Je, Yesu alijua kutakuwa na dhoruba?
Alijua.
Alijua. Naam. Na kama alijua na ilikuwa ni masaa ya jioni, anakuaje anawaambia wanafunzi waende wavuke mpaka ile ng'ambo? Alafu cha kushangaza, wanapoingia kwenye mashua, Yesu huyu huyu mwenyewe anaanza kulala. Wacha nikuambie, tuna serve Mungu ambaye huwezi ukamlinganisha na chochote duniani.
Kabisa, kabisa.
Huyu Mungu ambaye tunamsema, ambaye tunaintroduce watu, ambaye tunaambia watu kumuhusu, huyu jamaa hakuna kitu ambacho kinahepa akili zake.
Mm.
Na vitu vingine kwa nini aruhusu vifanyike?
Mm. Mhm.
Na kwa nini dhoruba zije? Zingine ni kwa sababu ako pale na sio kwa sababu yake, ni kwa sababu yetu sisi.
Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa dhoruba ni nini? Umeuliza dhoruba ni nini? Dhoruba naweza kuanza kuexplain hivi. Jambo la maana ya kwanza, dhoruba is any bad or sudden occurrence in life. Jambo lote mbaya ambalo linatokea kwa ghafla katika maisha.
Mm. Kwa ghafla katika maisha ndio.
Kumbuka, hakuna kitu kama ajali kwa maisha ya Mkristo.
Mm.
Ni kwa sababu vile vitu ambavyo tunasema ni ajali ni vitu ambavyo adui alipanga kitambo katika ulimwengu wa rohoni kisiri, na akaziprogram na akaziweka kwa timetable.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa sisi wanadamu wakati mwingine kwa sababu hatuoni fully 24/7 katika ulimwengu wa rohoni, ikifanyika inakuwa ni kama ni ajali. Lakini katika ulimwengu wa roho si tukio mpya, ni kitu ambacho kimekuwa kikipangwa na adui na kinaendelea kufanyika.
Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
Sasa unapata kwamba dhoruba ni kitu ambacho kinafanyika kwa ghafla na ni kitu kibaya. Hiyo ni dhoruba, yani hukutarajia, lakini kwa ghafla tu inakufanyikia.
Mm. Mm.
Hiyo inakuwa ni dhoruba.
Mhm. Mhm.
Dhoruba maana ya pili ni non-expected pain in one's life. Uchungu ambao ni kwa ghafla tu umetokezea, hujui umetoka wapi.
Yeah. Mm.
Huu uchungu ambao umetoka kwa ghafla, hii ni dhoruba pia.
Mhm.
Ni uchungu because hakuna dhoruba ambayo inakuja unaingia ndani kama una smile na kucheka, lazima unatoa machozi.
Mhm. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mm.
Jambo la tatu ni a painful loss of someone's life, kupoteza labda mtu, kifo, kitu kama kifo hivi.
Mhm.
Unajua kifo si tu kifo cha mwili.
Mhm. Yeah, ni kweli.
Kifo huwa ni mambo mengi.
Mm.
Hata unaweza poteza uchumi, unaweza poteza kazi, unaweza poteza ndoa, unaweza poteza pesa.
Mm. Pesa, ndio.
Hizo vitu pia ni vifo.
Mm.
So unapata kwamba vifo, kupoteza vitu kwa ghafla hivyo pia, hiyo ni dhoruba.
Mm. Mhm.
Jambo lingine is an intimidating and a scaring situation. Ni jambo ama tukio ambalo linaogopesha na linakushusha moyo na linakudunisha.
Mm. Mhm.
Intimidating nadhani ni kudunisha.
Ehe, kudunishwa na unahisi umedunishwa.
Linakudunisha. Yaani ni hali ambayo inatokezea inakuacha unaonekana mjinga, ni kama umechanganyikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Umewekwa kwa kitu whereby kitu imewahi kufanyikia, dhoruba imewahi kufanyikia kiasi kwamba ulipotoka, ilipofanyika ulishindwa kama nitatubu, nitakemea, nitashukuru Mungu, nitaanza kuabudu, nitaomba maombi gani?
Mm. Mhm. Mm. Ehe. Mm.
Hata unajaribu kuanza ni kama wacha nianze kwa kupraise Mungu, lakini unajikuta umeanza tayari kukemea hata kwa sababu dhoruba huchanganya mtu.
Mm. Mhm. Kabisa. Mm.
Na kwa kweli hata wasikilizaji wetu ambao wanatusikiza saa hizi, wengi sasa hivi wako ndani ya hii dhoruba.
Wako katika kabisa.
Kuna wengi ambao wanatusikiza saa hizi na kwa kweli wako ndani, na hata saa hizi wengine wanashindwa watafanya nini, wanaenda wapi, wataongea nini.
Mm. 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 Mhm.
Nashukuru Mungu na kwamba kwa kila dhoruba kuna nguvu na ushindi.
Mm. Kuna neema yake. Mm.
Kuna dhoruba. Kuna mmoja ambaye wakati nimekuwa nikija studio, kuna mama mmoja ambaye ni msikilizaji wetu wa show yetu, na huyu mama alikuwa amekaa miaka 6 bila mtoto, na kupitia kwa show yetu ambapo tutaenda kuona kama watu wanaweza kutuma hizo maushuhuda.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna wakati tulikuwa tunatangaza mwezi ya watu kubarikiwa na watoto.
Mm. Mm.
Mimba zimekuwa mingi sana, zimekuwa mingi sana, hata mashuhuda tutaweza kuziangalia zingine.
Wow, wow, wow. Wow. Mm.
Sasa kuna mmoja ambaye alishika mimba, alafu sasa akiwa wakati wa kujifungua bado kidogo akaanza kubleed, akaanza kutoa damu.
Mm.
Sasa hii ikakuwa ni kama dhoruba. Akanipigia simu, akaniambia, "Pastor, ile baraka sijui kama shetani anataka kuniataka kama ni nini."
Mm.
Nikamwambia relax, ulipewa na Mungu, hiyo haiwezi ikaenda.
Mm. Mm.
Nikamwambia kila dhoruba kimya na ikae vizuri.
Mm.
Leo nikija asubuhi ananipigia simu anasema kila kitu imerudi iko sawa, mtoto anapiga sauti iko sawa, nimebakia kitu kidogo tu hivi karibuni anaita mwingine anasema alikuwa ananiuliza anataka aite mtoto jina lako, kwa hivyo kama atakuwa wa kike.
Amen. Wow. Wow. Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa kila dhoruba kuna ushuhuda ambao hutokezea.
Ehe. Ndio, ndio.
Sasa unapata kwamba dhoruba huwa zina intimidate mtu, zina scare mtu, zinaogopesha mtu na zinamtia hofu sana.
Mm. Mm. Mm.
Na maana ya tano ya dhoruba ni hali ambayo is a situation that looks to be beyond your control. Ni hali ambayo inakaa ni kama imepita nguvu zako za kuweza kuielekeza.
Mhm. Nguvu zako. Mm. Mm.
Yaani ni kama unajaribu kuguza mlango hivi ufungue, lakini mlango mkono wako either ni mfupi haufikii ama uko juu.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona kama mtoto kadogo anataka kutoa kitu kwa fridge juu.
Yes, anang'ang'ana ndio.
Sasa anafungua mlango, yani it looks like this, like a storm sasa.
Mhm.
Yani iko beyond uwezo wake wa kuweza kuhandle.
Yes. Mm.
Anajaribu kufungua, anaweka stool, akijaribu kupanda kwa stool tena anaanguka na stool yenyewe tena, anarudi.
Mm. Mm.
Sasa unapata kwamba dhoruba ni hali ambayo inakaa ni kama ni kubwa sana, ambayo inakushinda kucontrol.
Mhm. Kabisa.
Unahitaji nguvu zingine backup, ile tunaita katika lugha ya Kiingereza tunaita dynamo.
Kabisa. Mhm.
Dynamo. Unajua dynamo sasa katika neno la Mungu katika Kiebrania, maana nyingine neno la Mungu ni dunamis.
Yes. Dunamis.
Dunamis ni uwezo wa Mungu utokao ndani ya neno la Mungu kufanya kazi katika maisha ya mwanadamu.
Mm. Mm. Wow. Wow. Wow.
Ukikuwa na neno la Mungu, kwa mfano Biblia inasema kwamba Mungu hulituma neno na neno linafanya nini?
Mm.
Linaponya.
Mm.
Sasa ule uwezo wa Mungu ambao unatoka ndani ya neno kuponya mtu unaitwa dunamis.
Yes. Dunamis.
Na huo dunamis unatokana na neno dynamo.
Uh-huh. Mm.
Dynamo ni kama generator, ni kitu ambacho kinatengeneza power, ni kama kitu kama standby, nguvu na uwezo fulani.
Yes. Mhm. Mm.
Sasa unapata kwamba kwa kila dhoruba kuna dunamis, kuna nguvu za Mungu.
Mhm. Kabisa.
Na sasa hivi vile tunazungumza, kila msikilizaji ama mtazamaji ambaye anatusikiliza sasa hivi, vile tunazungumza hivi, kuna dunamis ambayo inatoka kwa neno la Mungu inawafikia.
Mm. Mhm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Na hii dunamis ikitoka, before long, unajua kuna kitu watu hawajai gundua, si lazima uanguke chini uchafuke ndio upate muujiza.
Yeah. Yes. Watu wanaamini nikianguka chini nianze kutapatapa basi.
Kuna wale watu ambao wanaamini wakianguka chini waanze kupiga kelele na nduru kidogo ndipo watapata muujiza.
Eh. Mm.
Inafika mahali niliona clip fulani katika mtandao.
Mhm.
Kuna jamaa fulani alienda kwa pasta akamwambia, "Pasta, nahisi ni kama niko na attack, naomba uweze kuniombea."
Mm. Mm.
Pasta akamwambia, "Piga chini tukuombee." Alipomwekelea mkono kwanza kumuombea, huyu jamaa amekuwa akitazama kanisani vile watu huanguka, wanaanza kugaagaa na kuroll.
Mm.
Sasa huyu jamaa pia akaanguka, akaanza kuroll, akaroll. Sasa pasta akawa anajua kwamba anakemea mapepo kwa huyu ndugu.
Mhm.
Akakemea mapepo, akakemea mapepo, kufika katikati jamaa alikuwa na simu kwa mfuko.
Mhm.
Simu ikapiga ikalia. Pasta huko anang'ang'ana kukemea jamaa, akastopisha pasta kwanza. Akamwambia pasta, ngoja kwanza, ngoja nichukue simu.
Ah, ngoja.
Akachukua simu, anaambia yule mwenye alipigia, niko chini ya mafuta, niko chini ya power, niko chini ya anointing. Ngoja kwanza nimaliziwe.
Ewe, ewe.
Ngoja kwanza nimaliziwe, alafu fanye nini? Alafu tuongee, alafu tuongee.
Unipigie. Hey.
Because yeye alikuwa anajua ili kweli nguo zote nguvu zote zimetoka, mapepo yatoke, lazima uanguke chini kidogo ugae.
Eh.
Sasa akaanza kusema huyu jamaa ni kwamba niko chini ya power. Acha, I'm under anointing, wait. So baada ya kumaliza akakata simu, akarusha simu kwa mfuko, akamwambia pasta, hapana sasa endelea.
My goodness.
Sasa pasta akamwambia, what do you mean? Sasa nataka wasikilizaji wetu, watazamaji wajue hivi, si lazima uanguke chini, upige nduru ama uchapwe kofi na mchungaji ndiposa mapepo itoke ama ndiposa upate muujiza.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Muujiza wa Mungu hutoka, Biblia inasema Musa aliitwa na Mungu mlimani.
Mm.
Unakumbuka kitabu cha Kutoka?
Mm. Yes.
Akatoka akaenda mlimani Sinai.
Mm.
Akakaa kwa mlima kwa siku ngapi? 40.
Mhm.
Alipokaa kwa siku 40 kwa mlima alikuwa anafanya nini?
Mhm.
Alikuwa tu akisikiza vile Mungu anazungumza.
Yes.
Mungu akawa ananena pamoja naye, akawa anamwambia cha kufanya, akawa anamuongelesha cha kufanya.
Mm. Mm.
Akakaa pale siku 40. Aliposhuka, kumbuka hakuwa anaongea na Mungu. Wewe ukiwa na Mungu utaongea nini?
Mhm. Hata huwezi.
Ni nini ambacho Mungu hajui kukuhusu?
Mhm.
Actually the only thing you can do kwa Mungu ni kumwambia God, I love you, I worship you, I adore you.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ama kama unashindwa kuzungumza ni kuinama chini tu, because he knows everything and he is omniscience.
Yeah. Mm.
He is almighty, anajua kila kitu.
Mm.
Sasa Musa chenye alifanya, alikaa pale mlimani kwa siku 40 akimsikiza Mungu.
Yeah. Mhm.
Na siku ya 40 aliposhuka, watu walitazama Musa hivi, uso wake na mwili na nguo na mavazi zilikuwa zinang'aa kama jua, mpaka watu walikuwa wanaogopa kumtazama kwa macho.
Yes. Mm. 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 Mm.
Wakasema huyu mtu amekuwa na Mungu, amekuwa na Mungu.
Amekuwa na Mungu, ndio. Mm.
Hivyo basi namaanisha nini? Sasa hivi jinsi ninavyozungumza hivi, kila mtu ambaye anatusikiza na anatutazama, in fact baada hii ashare hii na wenzake wengine, ashare na wenzake, because by the time anamaliza kutusikiza hii, watu watamwangalia wanashindwa, what has happened?
Yes. Mhm. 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 Amen. Amen. Mm. Mhm.
Why?
Yes.
Because amekuwa akisikia sauti ya neno la Mungu ambayo amebeba dunamis.
Mm. Amen. Glory.
Na sasa tu wakati ujao tutaweza kuwaambia watu kuhusu some facts about storm, yani mambo ambayo ni hakika kuhusu dhoruba ambayo haya, yani hata ufanye namna gani ni amina, ni mambo ya huwezi kuyahepa, ni mambo ya kusadikika.
Glory. Mm. Huwezi ukayahepa. Ni ukweli. Okay?
Na hizo dhoruba, kumbuka, zinaitwa na hizi patterns zote ambazo watu wamezaliwa ndani, na wanaheri leo kwa sababu maisha yanaenda kubadilika.
Okay. Mm. Amen.
Amen.
Very good. Hapo tuko sawa sawa kabisa. Tumeanza vizuri.
Bila shaka mchungaji ameweza kwa kutuelezea dhoruba ni nini, na tumeanza vizuri kabisa. Kwa hivyo kama vile ambavyo amesema, katika kipindi ambacho kinakuja sasa tutapenya ndani kabisa, tuangalie undani wa mambo haya ya dhoruba, na itakuwa ni ya baraka kabisa. Kwa hivyo wewe usikose, endelea kushare, endelea kuacha comment pale, na utakuwa tunabarikiwa kabisa. Basi uwe na wakati mzuri. Hii imekuwa ni Biblia Waziwazi.